The media will not be summoned, and more so for doing your work. But as agreed, we will have a discussion, the council, the Editors Guild. We sit together and see how best to help the institution of Parliament enforce the code of conduct for members. Indeed, what was reported is a matter that touches on ethical behavior, unethical behavior by members, and there's nobody who can, the members themselves have been saying it. So there's nothing that should have made anybody feel that they have been slighted.
Huyo ni spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi akizungumzia swala ambapo wanahabari walitakiwa kwenda kujieleza katika kamati kuhusiana na taarifa ambao walikuwa wameandika, lakini alisema kwamba nia ya bunge sio kuhujumu wanahabari. Patience, unaweza semaje kuhusiana na anasema ukweli?
Anasema ukweli.
Naam.
Na wakati huo mambo haya yaliyotendeka, sisi kama shirika la kutetea haki za kibinadamu, the Kenya National Commission on Human Rights, tulitoa statement tukasema wanahabari wanasimamiwa na sheria na kazi yao pia, uhuru wa wanahabari, waandishi wa habari unasimamiwa na sheria. Na hivyo sasa wakati ule unafanya habari yako, unapoongea na watu ambao kwa Kiingereza wanajulikana kama sources, your sources are protected, your sources are sacred.
Naam.
So huwezi kusema hata kwa, wanasema nini, hata kwa gun.
Kwa mtutu wa bunduki.
Okay. Kwa mtutu wa bunduki huwezi taja aliyekupatia habari zako ni nani.
Naam.
Na hivyo sasa ukiona kwamba bunge ama mashirika yote yale ambayo yanakuja kuweza kushtumu vyombo vya habari, haikubaliki na haikubaliki kisheria.
Naam. Kabla sijaenda Tanzania, Warungu, unasemaje kuhusu hii hulka ya spika?
Pale
Naona amejitakasa kwamba wako sawa, wanania.
wako sawa, lakini hatua hiyo kama ingekwenda mbali sana, kulikuwa na hatari kwamba bunge lingechukua sasa nafasi ama wadhifa wa mhariri mkuu wa waandishi wote wa Kenya.
Wa habari.
Na waandishi wanaelewa kazi zao, wale ambao wanaripoti ndani ya bunge wanajua kanuni zao. Kwa hivyo kuna hatari, lazima kutenganisha jinsi tunavyotenganisha bunge na mahakama na waandishi pia, na sisi pia tuna kitengo chetu. Kwa hivyo ni muhimu.
Naam.
Na maadili hayo ambayo unaweza kuwa yako tayari yashaandikwa kabisa.
Naam.
Na kama unajua shirika la Media Council of Kenya linayo kitabu yake ambayo imesema kabisa this is the code of conduct for the practice of journalism in Kenya. Ukisoma kutoka peji ya kwanza hadi mwisho inaonyesha kila mwandishi, na kila mwandishi anapoandika habari zake, awe ako kotini, awe anaandika habari tu barabarani, awe anaandika habari zozote zile ambazo anafuatilia, anafuatilia kulingana na maadili yaliyokubalika katika practice of journalism.
Leo wewe ni mtetezi na mwanaharakati wa wanahabari vile vile. Hebu tumsikie Rajab, nilitaka kujua huko Tanzania kuhusiana na hili swala, kama mwanahabari amepatikana katika kashfa fulani, je, vituo vingine vinamwandika?
Kumekuwa na ile hali ya kusema kwamba mwanahabari hasemi jambo linalomhusu yeye ama wanahabari wenzake. Kwa hiyo imekuwa tu kwamba wanahabari wanaeleza sana masuala ya kisiasa na nini, lakini wanasahau kueleza maslahi yao kwa kujiandika wao, yaani mwandishi ajiandike.
Naam.
Hiyo ni changamoto hapa, mwandishi hajiandiki. Kwa hiyo kuna visa kadha wa kadha, lakini mwandishi hajiandiki, badala yake mwandishi anabaki kutazama, kupeleka zile habari ambazo zinahusu watu wengine. Kwa hiyo kuna hiyo namna hapa nchini.
Naam, asante sana Warungu, hiyo unajua umekuwa mwalimu wa siku nyingi, tutoa taka kwa hilo. Kwa mfano kumekuwa na kesi ya juzi, mwanahabari wa Citizen Jackie Maribe amehusishwa na tukio fulani. Kulikuwa na mijadala katika haya makundi ya WhatsApp na kadhalika. Moja Patience yuko alitusumbua sana lakini je, sisi wanahabari tulistahili kuripoti yale ambayo yametokea?
na kituo anachofanyia kwa mfano, ama kusema tu mwanahabari amepatikana na inakuwaje? Inakuwa katika hali gani?
Sasa kwa uzoefu wangu hili nadhani halina liko wazi kabisa. Sisi tunawajibika kwa mtazamaji au kwa mwandishi, kwa msomaji wa taarifa zetu. Kwa hivyo kwa kawaida tunasema kwa kawaida katika uandishi wa kawaida mwandishi hapaswi kuwa sehemu ya ile story ambayo anairipoti. Wewe unaripoti story za watu wengine, usijiingize humo.
Ndio.
Lakini unapokuwa wewe ndiye story lazima tukutaje. Sasa hapa mwandishi huyu ilibidi kitu kile, na nitakupa mfano miwili. Upo mfano mmoja wa BBC, nadhani ilikuwa ni mwaka 2016 nadhani. Ilikuwa ni nyuma kidogo.
12 yule. Naam.
12, naam. Yupo huyu mtangazaji Jimmy Savile ambaye alikumbwa na kashfa ya ngono.
Naam, naam.
BBC walimtaja na walimfanyia uchunguzi. Halafu si hao tu, upo mfano mwingine wa CNN, ilikuwa ni mwaka jana, waandishi wao hasa na waandishi ambao wako katika kitengo cha kufanya uchunguzi waliandika habari ambazo zilionekana kuwa hazina ukweli. Walitajwa, CNN iliwaandika wenyewe kuwataja, na haitoshi, kuanzia mhariri na maripota wake wao ilikuwa ni kundi la watu watatu, wote waliandika barua ya kujizuru. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba sasa wewe umekuwa ni story na story lazima sasa kusema mbona inakuwaje kwamba leo mwandishi wetu ni Paul Nabiswa, kesho mwandishi fulani, sasa mwandishi gani? Halafu pili ni kwamba ni kuwadharau watazamaji wetu, kwani sisi hatumjui huyu, hata kusema mwandishi huyu halafu unaonyesha picha yake, kuna tofauti gani? Kwa hivyo ni vigumu sana kwa kituo ama chombo cha habari kujitenga na mwandishi wake anapoingia taabani. Ulimchukua ukamchukua kwa nia njema, sasa anapoenda huko ambako siko, kwa bahati mbaya na wewe pia haya yatakukuta.
Unasemaje? Sisi kwa mfano KTN tukuwa na mwanahabari pale NTV amepatikana pengine kwa kashfa, tukiripoti itaonekana kwamba tunafurahia kwa sababu ni mshindani wetu, ama unaonaje?
Sivyo? La muhimu ni kwamba waandishi wa habari watakuwa habari kwa mara nyingi, na waandishi wa habari wametoka kuwa wanahabari na wakaelekea katika vitengo vingine ambavyo sasa wamekuwa wanahabari. Nitakupatia mfano Naisula Lesuuda ambaye hivi sasa yeye ni mbunge katika Samburu West. Kuna Mohamed Ali ambaye tunamjua kabisa, kuna Granton Samboja. Wengi hao walikuwa bado ni waandishi wa habari, hivi sasa watakuwa ni habari wao wenyewe, wakiongea imekuwa ni habari. Hatutawaandika, tutawaandika. Ila tu sasa zile unapo mtu mwingine ambaye kwa mfano Jackie Maribe hivi sasa tunajua kabisa yeye ni msomaji wa habari katika runinga ya Citizen. Hatuwezi sema hivi sasa amekuwa mwandishi tu wa habari. Ni mwandishi wa habari wa runinga ya Citizen. Kila mtu anajua kwa sababu kila siku akijitokeza pale anasema hii ni Citizen na mimi jina lake anasema hivi vile wewe ulivyojitambulisha hapa umesema kabisa hii ni KTN na kipindi chako, na tunakujua kabisa wewe Paul Nabiswa unafanya kazi katika KTN.
Tambulisho.
Sasa hivi umepatikana na shida, hatutasema wewe ni mwandishi wa habari, tutasema wewe ni mwandishi wa habari wa KTN. Ila tu wakati ule tunapoandika, jambo mimi ambalo linanisikitisha sana kama sasa mwandishi wa habari na ambaye naangalia kutoka kando kama critic, ni kwamba tunapomwandika kama Citizen Standard wanavyoandika hivi sasa kuhusiana na history, tunaandika tukisema nini? Tunaandika tukikejeli, tunaandika tukifurahia, tunaandika tukifanya nini? What is the motive behind our reporting? That is the most important thing. Kila wakati tunasema angalia sana sasa zile unapoandika kuhusu mtu mwingine, tusimue ambaye tayari yako chini, sivyo? Hakikisha kwamba tunampatia utu wake. Dignify her even in her lowest moment. It is important kwa sababu hiyo, yani haja tumetoa tu kwamba hivi sasa haja keti pale kama msomaji habari. Hivi sasa ameketi pale akiwa huku nyuma. Kile tunachohitajika kufanya sisi kama waandishi wa habari, tusimtetee, tusimshtumu, si kazi yetu sisi kufanya. Mashirika ambayo yamepewa jukumu la kufanya kila kitu kuweza kuchunguza kesi yatafanya hayo. Mashirika ambayo kuna DCI, mashirika ambayo yamepewa mamlaka ya kuweza kushtumu na kusema wata prosecute ODPP yamo, yatafanya shughuli zake, yatafanya uchunguzi wake kwa wakati ule ambao unahitajika. Wakimaliza yeye watasema huyu kwa hivi sasa tutasema atakuwa katika kitengo hiki.
Naomba niongeze mfano mfupi tu ambao kwa nini umeibua habari hizi, na ni mfano wa huko nilikokuwa Ghana kwa zaidi ya mwaka mmoja katika kituo cha TV3. Kuna wakati fulani ambapo kituo moja ambacho ni mshindani wetu tuseme hivyo, waliingia katika matatizo fulani Na mamlaka ya kodi ya kule Ghana ikawafuata na ikawafungia kituo. Sasa zile habari kwa makubaliano ambayo hayaandikwi, vyombo vya habari vilisema hawa ni wenzetu bana, na haya pia yanaweza kutukumba sisi. Kwa hivyo tusiende sana, tuseme tu basi kumekuwa na kitu fulani. Yapo makubaliano ya aina hiyo, lakini sio kuficha kitu ambacho kinaonekana ni wazi. Kwa hivyo kuna kule kulindana kwa kiwango fulani baina ya vyombo vya habari. Nadhani hilo linafanyika ni kulinda ule uhuru wa vyombo vya habari, kwa sababu ukiwa wa kwanza kumponda mwenzako, sasa pale unafungua njia kwa wenye nguvu, mamlaka, serikali na vyombo vingine vya dola kuja pale kupata nafasi ya kwa hivyo ni kujaribu kuwa na umoja, kwa sababu sisi ni wachache, ni wanyonge, na vyombo vya dola ni vina mamlaka ama nguvu zaidi.
Naam.
Alafu wakati huo huo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba vyombo vikuu vya habari, kwa Kiingereza mainstream media, tusiandike kama vyombo vya udaku, tusiandike kama tabloids. Waelewa kwamba hivi sasa mwenzetu amepatikana pale, tunakimbilia haraka haraka kuhakikisha kwamba picha yake sasa ndio hii iko hapo. Gazeti la kwanza ukifungua hivi unaona picha yake ndio hii. Kwa nini? Motive yake ni nini? Yaani tuna madhumuni gani katika kufanya mambo kama hivyo? Hakikisha kwamba kila unapoandika habari, huyu ni mwenzetu kweli, tunaelewa, na maybe ni mwenzetu lakini si wa vyombo wa station yetu. Ni sawa, lakini hii leo ni Jackie Maribe, kesho itakuwa mimi Patience, kesho kutwa itakuwa wewe Paul Nabiswa. Lakini nilivyoona vile ulivyotuchapa wewe, sasa ni wenyu sasa. Pia sisi tutakuwa hivyo hivyo kwa sababu tuna power wakati huo. Maana sisi tumeketi upande huu na tunaweza pia kuandika. Lakini si haikubaliki na haina utu na si nzuri.
Naam. Huyo ni Patience Nyange. Ukiona kizungu kinaanza kumtoka, najua zile chembe chembe za wanaharakati ndio zimeingia. Rajab, ningetaka kujua kule Tanzania kuhusiana na hili swala la ambalo Warungu amegusia hapa. Kuna dhana ya wanahabari kulindana, wakati mwingine hawataki kitu kama kinahusu mmoja wao kisambae. Sijui kama hilo liko katika eneo hilo.
Lipo kwa kiasi chake, na kumbuka kisa cha hivi karibuni ambapo mwanahabari alishambuliwa na askari polisi katika uwanja wa Taifa hapa mjini Dar es Salaam. Wanahabari walisimama kidete na kumtetea. Wengi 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 waliandika habari zake katika kurasa za YouTube zinazomilikiwa na vyombo vya habari, ziliweza kuweka habari hiyo, na mpaka tukaona pia waziri anayehusika, waziri wa mambo ya ndani aliweza kulitolea ufafanuzi swala hilo, lakini vile vile ukafanyika swala la uchunguzi zaidi, ambapo mpaka leo hii bado tunasubiri kwamba nini kilikuwepo katika kilichotokea katika eneo hilo. Maanake jeshi la polisi lilisema linalivalia njuga swala hili na litatoa uchunguzi wa kila ambacho kilitokea katika tukio lile. Kwa hiyo wanahabari kwa kiasi fulani wanalindana, lakini wanahabari hapa bado wanasahau kutaja matatizo yao katika vyombo vya habari. Kwa hiyo ukija hapa tunakuja tunajikuta kwamba mwanahabari hapa nchini Tanzania analipwa mshahara mdogo sana, lakini vile vile anafanyishwa kazi kubwa mithili ya punda, na sijui nisemeje, lakini tunazungumza yale ambayo makubwa ambayo yanamhusu mwanahabari kama kushambuliwa, kujeruhiwa na hata vile kupotea yanazungumzwa, lakini yale maslahi ya mwanahabari mengine ambayo yanampa mkate wake wa kila siku, wanahabari wameshindwa kuyataja ama kuyazungumza kwa uwazi kabisa. Mshahara mwandishi analipwa pesa ndogo na bado waandishi bado wamekaa kimya, hawazungumzii masuala hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza nikakisema kwamba wanahabari wanazungumza katika kile ambacho kina watweza utu wao na kinasababisha maisha yao yanakuwa hatarini, lakini wanashindwa kusema kile ambacho kinasababisha wao wanakosa furaha.
Naam, kabla tumalize tusikie sauti ya Kanda, alafu nitawapa sekunde kadhaa za kumalizia.
Just last week, Irene Mugo of Daily Nation and Lydia Nyawira of The Standard were attacked and thrown into a police cell in Nyeri. Almost a week before that, we had Dennis Kabiru and Ndung'u Gichane attacked in Murang'a. And 2 weeks prior, Nation journalists on assignment were arrested in Mombasa while covering a story on alleged land grabbing. In March this year, Journalists were attacked in full glare of television cameras at the Jomo Kenyatta International Airport. We can add to this list even more incidents of attacks on journalists.
We strive at all times to conform with the law as we carry out our policing business and to respect fully the dictates of the Constitution, especially with respect to media freedom and, as she said, access to information. You certainly have noticed that we, in almost every respect, if not all the time, we allow media practitioners to do their job.
Naam, huyo amekuwa ni Christine Nguku ambaye ni afisa ama ni katibu mkuu wa Jukwaa la Wahariri nchini Kenya. Hali kadhalika vile vile tumekuwa na huyo mkuu wa polisi Joseph Boinnet. Labda katika kumalizia, sekunde za kumalizia hoja yako ya mwisho.
Mimi kwa hilo ningesema kwamba unapompiga mwandishi unapiga uhuru wa vyombo vya habari.
Naam. Naam.
Unapomjeruhi mwandishi unajeruhi ule uhuru wa vyombo vya habari, na ni njia moja ya kujaribu pengine kupanua zaidi ama kuruhusu vitendo vya uvunjaji wa sheria na kuficha uovu ambao unafanyika katika jamii yetu.
Naam.
Mimi natetea kabisa, nasimama na mwandishi kwamba aachiwe afanye kazi yake, polisi pia wafanye kazi yao.
Patience kwa muhtasari.
Mimi nasema hivi, kazi ambayo waandishi wa habari wanafanya si kazi rahisi, ni kazi ngumu, changamoto sio haba.
Naam.
Tuwasaidie hawa ni wenzetu, waweze kujikakamua na waweze kufanya kazi yao kwa uhuru ambao unahitajika. Vile vile ningewapatia tu changamoto waandishi wa habari kuweza kujitokeza kila wakati unapofanyiwa maovu yoyote, ripoti, jitokezee. Mimi na wenzangu ambao tuko katika shirika la kutetea haki za kibinadamu, mara kwa mara tumesema ukipata threats zozote, ukipata vitisho vyovyote vile, njoo useme, njoo ripoti, hapa nilifanyiwa hivi na hivi. Aenda katika Media Council of Kenya, Kenya Union of Journalists. Kuna mashirika mengi ambayo yanatetea haki za kibinadamu, lakini je, sisi wenyewe kama waandishi wa habari tunajitokeza kuhakikisha kwamba tunaripoti? Sasa tujitokeze tuweze kuripoti na tuweze kusimamia taaluma hii ambayo kama nilivyosema mwanzo ina changamoto sio haba.
Rajab, hali namna gani katika kumalizia, unasemaje pale Dar es Salaam?
Mwanahabari ni mtu muhimu na hapaswi kusulubiwa, lakini vile vile ni kwamba habari za uchunguzi naweza kusema kwamba ndio roho ya weledi wa waandishi wa habari. Kwa hiyo waandishi wa habari ni kitu muhimu sana katika maendeleo ya nchi yoyote ile katika ulimwengu huu.
Naam, asante sana. Huyu amekuwa ni Rajab Hassan, mwanahabari wetu wa kule eneo la Dar es Salaam. Ni mkakamavu sana, na vile vile katika studio za Nairobi tumekuwa na Joseph Warungu. Huyu ni bingwa anaeleweka na kutambuliwa kote duniani, vituo vinamtambua kwa jina. Vile vile tumekuwa na mwanaharakati na vile vile mwandishi aliyebobea katika hizi shughuli za kutetea wanahabari, naitwa Patience Nyange. Asante sana kufika katika studio zetu kujadili suala hili la siasa za kanda. Huwa tunakuwa na siku moja katika kila mwezi tunajadili swala hili. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi